Mm.
Nipo nimeanza kujitambua kidogo.
Sawa.
Usiku umelala,
Mm.
unastukia kama anakuamsha hivi.
Okay.
Usiku wa manane umelala.
Sawa.
Ukishtuka yani kama anakuamsha, ukiamka kweli unamuona ni yeye.
Yupo.
Ni yeye kwa sababu mwanzoni maisha ya mwanzoni taa nani hizi nani taa zenyewe zilikuwa za shida hizi koroboi wanaita koroboi ehe.
Eh. Koroboi. Batari.
Ehe.
Mm.
Sasa usiku afu na anapokuamsha ukiamka unamuona vizuri kabisa kama sio usiku.
Eh, sawa. Aha.
Ndio sasa swali hapo nilikuwa najiuliza ilikuwa kuna inakuwaje? Ila ni mdogo.
Mm.
Ukiamka asubuhi unaenda shule, ukirudi kama umesahau kwenda kumwambia mama.
Ah.
Anapokuamsha hivyo
Mm.
alikuwa kama ananishikashika tu, ananipapasa pasa fulani hivi mwanzoni ile anapapasa na kuacha.
Okay. Eh.
Ili ikafikia hatua siku moja nakumbuka siku moja
Mm.
nipo nimeanza kujitambua kidogo, nipo mkubwa.
Eh.
Nimekuwa kwa kidogo. Asubuhi nimeamka najiandaa kwenda shule, maji ndani hamna. Nikasema nichukue ndoo niende bombani kwenda yale mabomba ya kusukuma hivi ya kupampu yale.
Mm. Ya kupampu. Eh, eh.
Asubuhi muda saa 11 kwa sababu walimu walikuwa wakali sana.
Ndio.
Alikuwepo mwalimu mmoja alikuwa ni mkali sana.
Mm.
Nikaamka asubuhi sana kwenda kupampu yale maji kwa ajili ya kwamba nije nijiandae kwenda shule.
Ndio.
Ile kikawaida yale mabomba ya kijijini hayo ya kupampu waga najengewa sakafu nini sakafu kama hii hapa inazungushiwa kwa ajili ya usalama, maji au yanakauka isiwe pakawe isiwe kwamba pabichi.
Eh, kama ya chini. Eh. Ndio, ndio.
Hivi na pump maji na pump na pump maji.
Mm.
Mara kwa sababu kijijini kipindi kile kupata tu zile kanda mbili ilikuwa ni shida.
Viatu. Sawa.
Nilikuwa peku. Sasa peku
Peku. Mimi mwenyewe bwana umenikumbusha. Kuna siku nitawaambia watazamaji hapo. Mimi nishakusoma bila viatu.
bila viatu, peku peku.
Kwa muda mrefu sana unakwenda shule bila hamna viatu yani.
Maisha yanaendelea vizuri mno.
Yaani nishapitia mazingira hayo.
Na walimu sasa ilikuwa inakuwaje mtumishi?
Ah, sasa mimi nilikuwa nitakuja nitoe historia hapa, wanaofuatilia hapa nitawaeleza vizuri kwa kirefu.
Aha. Aha.
Leo tupo na ushuhuda wako.
Sawa. Sawa sawa ndugu yangu.
Ehe.
Umeona?
Mm.
Sasa nipo mfupi, bomba la kupampu la hivi.
Mm.
Kidogo kama sijanalingana nao juu hivi. Nipo sasa miguu ipo peku, unyewe umekanyaga yeye nini?
Mm.
Hii sakafu hii.
Ndio, ndio.
Mara ghafla hiyo sakafu ikawa ya moto sana.
Ya moto.
Ya moto sana.
Mm.
Vipi vipi? Kama sielewi elewi.
Okay.
Mara ghafla kwa pembeni kuwepo mibuyu mitatu.
Mm.
Mbuyu wa kwanza, wa pili, ila ipo mbali mbali, ila kwa hii ipo mbali mbali.
Mm.
Wa pili, wa tatu, yote kwa katikati ilikuwa na matobo au milango ile madirisha tuseme kama milango.
Okay.
Ile hiyo mbuyu.
Mm.
Mara ghafla nilipoona pa moto
Mm.
nashangaa vipi vipi? Bibi yangu nikamwona huyo hapo.
Okay.
Kaniona kama anacheka tu. Kama anacheka anacheka tu ile.
Anatabasamu fulani. Bibi huyo huyo, single forever.
Huyo huyo.
Sawa?
Anacheka ananicheka. Kama sielewi nikaona huyo amefikaje fikaje. Ila yupo tu amevaa kawaida tu.
Okay.
Muda huo amevaa tu kawaida. Anacheka, amesema nimekuja kusaidia. Akasema sawa bibi nisaidie tu.
Eh.
Hiyo ikawa nani hiyo nani ikawa ya baridi, ikarudi kwenye hali ya kawaida. Kama nashangaa shangaa sasa hiyo hali, nikaona kuna kitu watoto waga napenda baruti kuwasha baruti hivi.
Mm. Eh.
Zinatoa nani fulani hivi, macheche fulani hivi.
Eh.
Nikaona kwenye ule mbuyu wa kwanza nikaona hizo cheche sasa, wachawi waga na chuma, zile cheche waga na chuma, waga kwa lugha ya wenzangu na mimi waga tunasema chenge.
Mm. Mm. Okay. Lugha ya kijijini.
Ya kijijini.
Mm.
Chenge zile, kwa sababu yenyewe hiyo chenge na tabia ya kwamba ikiwashwa hapa, si hasa usiku, waga zinawaka usiku.
Mm.
Unaweza ukaiona hapa, mara ghafla ukiona stendi mpya inakucheza, mara unaiona tena pale kwangu pale tulipokutana muda ule.
Sawa. Sawa.
Yaani inacheza cheza hivyo, yani haina sehemu maalum ya kwamba imewaka imetulia.
Mm. Ndio.
Yaani wanacheza wanawasha hivyo. Akiwasha huyu anawasha yule.
Eh.
Akiwasha yule anawasha yule.
Mhm.
Sasa mara ghafla nikaona imetokea kwenye mbuyu wa kwanza ambao ulikuwa umedondoka chini.
Mm.
Ule mbuyu wa mmoja ulikuwa upo chini.
Ulidondoka.
Ulikuwa umedondoka afu kaendelea kukapona. Ukawa mzima.
Ukaotea wengine yani. Mm.
Na kwenye ule mbuyu kulikuwepo na mnyama mmoja sana alikuwa yupo kama yule mbweha.
Aha.
Kila siku mida ya saa 3 yule mnyama alikuwa na tabia ya kutokea ng'ambo moja kwenda ng'ambo ya pili.
Mm. Mm.
Anahema sana, hata kama upo stendi mpya kule ulikoshukia, yule mnyama unamsikia anahema sana.
Mm. Anahema.
Anatokea sehemu ya ng'ambo, sehemu ya kwanza kwenda pale mpaka pale pale kwenye ule mbuyu.
Okay.
Umeona? Sauti yake inaenda kutulia hapo, anaishia hapo. Asubuhi tena saa 10, 11 au akiwahi sana saa 9 mtamsikia na hema na hema na hema, anarudi zake kule.
Okay.
Umeona? Sasa nikaona hizo kama baruti hizo zimetoka Nduki mpaka kwenye mbuyu wa pili. Zikawa kama zimefanya kituo, zimeweka kituo.
Okay.
Zikatoka tena kwenye ule mbuyu wa pili, zikatoka kwenda kwenye mbuyu wa tatu ambako karibia na barabara ya lami.
Okay.
Nahisi uliona tu, sema kwa kidogo umeona?
Ndio, ndio.
Mara ghafla vipi? Sielewi, sielewi. Hizo alfajiri saa 11.
Alfajiri hiyo. Sawa.
Umeona?
Mhm.
Mara ghafla wale wanyama sasa ambao wale wanyama pendwa sana kutumiwa na wale wachawi, mnyama ambaye anaitwa fisi.
Fisi.
Akatokea ile zikotokea zile mioto ile baruti kule.
Ah.
Analia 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 mpaka kule kwenye mbuyu wa tatu.
Aha.
Akapotea hapo. Safi, maisha yakaendelea, nikabeba maji yangu, nikaenda kunawa shule. Na kunawa, si unajua vijana wa kijijini kunawa tu hum passport, passport kidogo tu, maisha yanaendelea.
Miguu tu. Eh.
Nikaenda shule hivyo hivyo hivyo. Sasa nikawa napatwa hali, kwa sababu mimi nilikuwa ni kijana pendwa sana na nzengo au wanajamii.
Okay.
Umeona? Ikawa hali ikafikia hali sasa watu wakawa wananizungumza zungumza vibaya. Huyo kijana nimeanza kujitambua kama darasa la 4 la 5 hivi.
Sawa.
Huyo kijana amerudi kwa bibi yake ameharibikiwa sijui nini na nini na nini. Kanisani nikawa naacha kwenda.
Sawa.
Niliporudi kwa yule bibi, usimamizi wa kwenda kanisani ukaisha.
Sawa.
Kwa sababu mamangu alikuwa ni mwinjilisti nani shemasi, alikuwa shemasi, baba alikuwa ni mzee wa kanisa.
Shemasi, sawa. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa lazima watoto wa shemasi, watoto wa mzee wa kanisa kanisani ilikuwa ni lazima.
Lazima awepo.
Lazima wawepo. Ile sasa hali mimi nikawa naacha kwenda kanisani. Nipo nipo tu, nipo nipo tu, nipo nipo tu. Siku moja bibi yangu, ilikuwa usiku, nakumbuka. Kwa sasa kuna ukiingia hotelini kuna vitu vinaitwa vijiti vya kutolea labda mabaki ya stick hizo, ehe.
Sticky. Sticky, yeah.
Bibi alinipachikia kijiti hapa. Hapa kwenye upaja usiku.
Alikuwekea. Alikuamsha. Alikuamsha kwanza. Mlizungumza, alikwambia nataka kuwekea nini?
Alinishtua tu hivi.
Eh.
Ile kunishtua hivi, mimi nikawa kama, yani kama ile nguvu ya kuzungumza au kubishana au kufanya fanyaje ikawa haipo.
Okay.
Nilichomekewa kijiti hapa mtumishi hapa kwenye upaja hapa.
Ah. Okay.
Yaani pale upaja unapoanzia kabisa hapa nichomekewa kijiti fulani hivi.
Ah. Ah.
Hiyo stick hiyo kama ipo kwenye mfumo kama wa stick, mguu huu hapa.
Okay, okay. Sawa. Okay.
Hiyo kijiti nikaa nayo muda mrefu sana. Ukishika unaiona ipo kweli imo mle ndani.
Kwa hiyo ilikaa kwa ndani.
Ilikaa kwa ndani.
Aha.
Yaani kama unavyopasuliwa tu wale wakina mama, kama unavyosikia kwamba amewekewa njiko inakaa inatulia.
Eh.
Mimi mwenyewe nilichomekewa tu kama sindano ile syringe ile ya kwamba inaingia moja kwa moja.
Okay.
Iliingia, sikuwa na damu ambayo ilitokea.
Maumivu?
Maumivu hakuna, hakutokea maumivu yoyote.
Sawa. Sawa.
Niliwekewa kijiti hapa mguuni hapa kwenye upaja hapa.
Okay.
Nikawa naishika naiona. Nikawa naishika naiona. Sasa nikashindwa kuelewa. Nikaa kama siku mbili tatu, nikaenda kwa mama, mama akaniita. Nikamweleza kwamba ilikuwa siku juzi juzi bibi alinifanyia kitu hichi hapa. Mama akaishika kuiona.
Aha.
Ila mimi ukishika na mbona hii hapa mimi naiona ipo kweli, imesimama tu, imenyoka hivi.
Sawa.
Ukishika inaonekana kweli. Sasa mama akiwa anashika yeye haioni.
Sawa.
Umeona? Kwa mimi akashindwa kuelewa, na kwa sababu yeye kwetu ndo alikuwa mtu wa Mungu sana katika familia yao.
Yeah.
Msabato, wengine Waislamu, no, wengine wa AIC, watu wa AIC, wengine sasa hawana dini tu, wapo hivyo.
Okay. Sawa. Sawa.
Akashindwa nguvu sasa, nani amueleze, nani amueleze?
Ndio.
Akabaki tu kuumia hivyo moyoni. Sijajua labda alichukua maamuzi gani yeye binafsi, ila kwa mimi nilipomwonyesha hivyo, aliposhindwa kuiona akaacha tu hivyo.
Okay.
Nikaendelea kurudi kwa bibi, kuishi kwa bibi. Ikawa sasa napata ujasiri fulani hivi. Kwanza nikawa mbishi mkorofi sana. Vijana wenzangu mpaka na walimu shuleni hatuelewani. Umeona? Hatuelewani kabisa.
Okay.
Nimeanza kukua kwa kujitambua sasa. Tukawa tu bibi usiku mkila, mkimaliza kula Mkilala kidogo usiku kianza kukua, bibi anakuchukua.
Mm.
Alikuwa tu ana, yani alikuwa tu ana kama ananiita kama mbwa.
Okay.
Umeona? Kama mbwa. Unamfuata tu, unamfuata na kuelekea.
Mm.
Na tulikokuwa tunaelekea ni kule kwenye mbuyu wa kwanza nilikokuelekeza kule. Ule mbuyu ambao ulikuwa umedondoka chini.
Aha. Mm.
Ndio kule ambaye kwa sasa kulikuwa kituo kikubwa sana.
Siku ya kwanza ilikuwaje?
Siku ya kwanza kwenda mimi nilienda na shangaa. Ila nilichokuta watu wanafurahi, watu wanakula nyama za wanyama wa kawaida tu.
Okay.
Kwa sababu wale walikuwa na tabia ya kwamba jioni wafugaji, mfugaji kwa sababu asubuhi si anatoa nani wanyama wake kwenda kuchunga mifugo.
Mm. Yeah.
Ile jioni
Mm.
utastukia tu mtu vijana wanaenda kurudisha nani wanyama zizini.
Yeah.
Kama fisi huyu hapa anabeba mbuzi moja.
Aha.
Umeona?
Mm.
Sasa wale hawakuwa fisi kwa waliokuwa wanabeba wale mbuzi hawakuwa fisi wa kawaida.
Ah.
Umeona?
Mm.
Ndio waliokuwa wanaagizwa wale fisi wanaenda kubeba ile mifugo ya watu wanapeleka pale usiku. Sasa watu wanakutana, yule shangazi yangu alikuwa anakuwepo pale, bibi yangu niliyekueleza, na shangazi na bibi mwingine na bibi yangu tena ambaye mimi nilikuwa naishi naye.
Eh. Eh.
Sasa walikuwa watu wengi sana, ila ambao niweza kuwafahamu mimi ni wale ambao walikuwa watano, wengine walikuwa wengi.
Okay. Eh. Eh.
Hapo kama nashangaa shangaa, wakaniambia kula, kwa sababu mavazi yao yalikuwa ni ya shida. Nikawa naogopa kwanza, naogopa.
Yalikuwaje?
Umeona? Yalikuwa mavazi tu ya kufunika hapa. Mavazi tu ya kufunika hapa.
Ah.
Ehe, mavazi ya kufunika hapo meusi, wamefunika wamejipaka paka madde fulani hivi.
Mm. Okay.
Kama unga unga au majivu fulani, unaikuta wengine wamejipaka kwenye mashavu, wengine mgongoni, wengine wapi.
Yeah. Mm.
Mimi nikawa niko tofauti sasa, sijajipaka. Na watoto wengine wapo, ila sikuweza kuwafahamu kwa mara ya kwanza wale watoto.
Okay. Sawa.
Chakula kaiva. Nipo tu mimi nimekaa nimetulia, kaiva ile wakati wakanikaribisha kula, mimi nilikuwa na kama naogopa, staki.
Mm.
Umeona? Ile kwamba staki. Akaja tu yule bibi ambaye nilikwambia, ambaye alipoenda kupotelea yule mbweha yule.
Eh, sawa.
Kawa tu kama ameninyoshea mkono hivi tu.
Mm.
Nikawa kama nimeona, yani kama kamoshi fulani hivi.
Mm.
Kakaja tu kamoshi kidogo kametulia tu hivi. Kakaja kunipotelea mimi hivi, kaniingia kapotea kwangu.
Okay.
Umeona? Nikazoea, nikaanza na mimi kufurahi muda huo.
Mm.
Itimize hapo mimi nielewa kwamba labda wao waliweza kunipatia sasa toka ule muda nguvu yao.
Ah, ule moshi kukuingia.
Ule moshi kwa sababu ulikuja kabisa moja kwa moja mimi nauona umetulia ukaniingia mimi na ukapotea kwangu.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikaanza kuzoea, tukala kweli siku hiyo, tukala vizuri mno, nyama kweli, nyama za kawaida sana.
Okay.
Nyama na wali. Watu wanapika tu vizuri, yani vizuri mno, wanaunga vizuri.
Mm. Okay.
Umeona? Alfajiri saa 10, 11 tukarudi mimi na bibi yangu kwa usafiri. Sasa alienda kuchukua pale kwa wenzake usafiri, kwa sababu siku ya kwanza tunaenda, yeye alienda na miguu.
Ndio. Sawa.
Tulienda na miguu tu, mimi kama namfuata akanitangulia, mimi kama wanavyotangulizana tu mtu mzima na mtoto.
Mm. Mm.
Yeye alitangulia, mimi nilikuwa nafuata pale nyuma.
Okay.
Siku hiyo sasa ya kurudi, tulirudi na usafiri ambaye ni mnyama wao, usafiri pendwa sana mpaka ndani.
Mm.
Kumbe kwa bibi sasa, toka siku hiyo sasa ndo nikagundua kwamba mle wale wanyama walikuwa wengi mle kwa bibi yangu, kwa sababu bibi yangu alikuwa na tabia kwanza, mchana hali yeye mchana anapika tu chakula na kiweka, atakula usiku, nakula usiku, kwa sababu akipika ule ugali wa mchana, mimi nakula cha kwangu, cha kwake kinabaki, na usiku tena napika.
Ah, okay. Mchana. Mhm. Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo chakula kinakuwa mara mbili. Kama ugali unakuwa ni mkubwa, ile unashangaa asubuhi, mbona chakula chote kimeisha na kilikuwa kingi?
Okay.
Unaamka kwamba unatarajia kwamba labda upate kiporo cha kwenda shuleni, kama unavyojua kijijini, labda makande nini unapiga kwanza ndio unaenda shuleni.
Eh, eh. Mm.
Unategemea kwamba unapata nini? Chakula cha asubuhi uende shule, unakuta hamna kitu.
Chakula. Mm. Aha.
Swali hilo ndio nilikuwa najiuliza mara nyingi nyingi sana. Sasa kumbe alikuwa na wanyama wengi mle ndani, amehifadhi.
Ah.
Na nyumba yake ilikuwa nyumba moja, ilikuwa kipisi tu, ila kina chumba na sebule.
Eh, eh.
Ila sasa kilikuwa imebeba vitu vingi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Maisha yakaendelea hivyo hivyo. Bibi aliweza kunipatia chale sasa. Hizo chale zenyewe hizi zipo hapa.
Okay.
Zipo tatu.
Ah, alikuchanja chale.
Chale.
Okay.
Na chale hakunichanjia labda ndani, alienda kunichanjia kule kule. Kwa sababu ilikuwa tu ni kawaida sasa, maisha yakaendelea kila siku, usiku mnatoka, usiku mnatoka.
Mm.
Umeona?
Ehe.
Kule walienda kunipatia chale tatu. Zipo hapa zinaonekana.
Zinaonekana. Ehe, mtu zinaonekana, tunaweza zikaonekana kwenye kamera.
Zinaweza kuonekana tu.
Hebu jaribu ku nani?
Zipo hapa tatu hapa. Kwa sababu zipo hapa za juu hizi hapa.
Okay.
Ni kuna zingine hizi hapa, ila zingine sio za yeye, sio za kwake hizo.
Hizo zingine za wengine huko mbele.
Za wengine tutafikako tu, tutaziona na zenyewe.
Sawa. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa maisha yakawa yameendelea ndugu yangu mtumishi.
Mm.
Kwenye hizo kazi ni mbaya sana, ila kwa ukiwemo mle huwezi ukajua kwamba ni kinachofanyika ni kibaya wala kizuri.
Okay.
Ni kwa wewe tu unaweza kujua kwamba ni kitu kizuri sana ukiwa mle, kwa sababu
Ukiwa mule. Yeah. Ukiwa mule picha ulionayo ni ya uzuri tu.
ya uzuri tu, kwa sababu
Kwa hiyo mchawi yeyote ile kazi anaiona ni nzuri.
ni nzuri sana. Hakuna mchawi ambaye anaichukia kazi yake, kwa sababu wale wanaendeshwa, kwa sababu pale kwenye uchawi kuna uchawi aina mbili.
Sawa. Mm.
Kuna ule uchawi
Mm.
labda wa kupewa na ndugu,
Yeah.
kwa mfano kama bibi akifa na kuachia. Kuna ule wa kununua, ule wa kupewa, ule wa kupewa na ndugu pendo, kwamba umependwa.
Mm. Mm.
Tuseme waga anaendeshwa kama kompyuta au kama robot inavyooperatiwa na mtu.
Okay.
Ehe, na wenyewe unakuta watu sasa ndio wanafanywa hivyo.
Mm.
Umeona? Labda yeye hataki, ile unakuta anaendeshwa afanye, na unakuta anaamka bila kujua.
Eh. Mm.
Ila kuna wengine hawajijui kwamba wachawi, hawajijui kabisa, ila wanafanya kazi za ushirikina, kwa sababu unakuta anaamshwa usiku, anapelekwa kule, anarudishwa, hajui yeye.
Ila wanafanya kazi za uchawi. Sawa.
Kwa sababu kule ukienda kule unapata roho nyingine tofauti, na ukirudi huku kwenye ulimwengu wa kawaida unakuwa na roho nyingine tofauti.
Okay. Sawa.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo maisha yakaendelea hivyo, alinipatia zile kwa ajili ya usalama wa mimi na utambulisho.
Eh.
Maisha yakaendelea kama kawaida kama kawaida.
Eh.
Nipo naendelea nakuwa nakuwa nakuwa. Siku moja
Mm.
natokea kuchunga ng'ombe,
Mhm.
tuseme kama mashambani mbali.
Yeah.
Jioni narudi kwa sababu mzee alipofariki ng'ombe tukawa tunawaacha sehemu fulani kwa ajili ya ulinzi na usalama, usimamizi.
Yeah. Mm.
Nakumbuka niliwarudisha ilikuwa kama muda saa 11.
Okay.
Nikarudi nyumbani. Sasa kikawaida kutoka kule sehemu ya zizi mpaka nyumbani nahisi ilikuwa kama nusu saa tu, au ikichelewa sana labda dakika 45.
Hapo ni kwa bibi.
Kutoka kule ambako ng'ombe nilikuwa nawaacha, ng'ombe wa mzee wangu.
Ng'ombe wa nani? Kwani kipindi hiko bado unakaa kwa bibi au ulikuwa unakaa kwa bibi unachunga ng'ombe wa nyumbani?
Nachunga ng'ombe wa nyumbani, ikifika weekend unaenda kuchunga ng'ombe wa nyumbani.
Ah, sawa sawa.
Ila ukirudi unaenda unalala kwa bibi, unakula kwa bibi, asubuhi unaenda, jioni unarudi kwa bibi.
Sawa sawa.
Ng'ombe nilikokuwa nawaacha sasa
Mm.
ilikuwa ni umbali kutembea kama dakika 45.
Mhm.
Ila siku hiyo niwarudisha saa 11, ila nilitembea sana nyumbani sifiki.
Mm. Haufiki.
Kwa bibi sifiki mpaka giza likaingia.
Okay. Mm.
Ilipoingia giza,
Mm.
sehemu ambapo na nikwambia sasa kwamba kuna wazungu walikuja wakaweka kituo.
Eh, eh, eh.
Ehe.
Mhm.
Kaugiza kama saa mida kama kikawaida ilikuwa kama mida kama ya saa 2.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nilipofika pale mara ghafla watu weupe wakatokea.
Mm. Watu?
Weupe.
Okay.
Watu weupe warefu sana.
Mm.
Kama nashangaa, mara akatokea tu bibi kwa pembeni. Ile alipotokea tu moja kwa moja nikamkimbilia tu yeye, nikamfuata.
Mm.
Ile hata ile hali ya kuogopa ikatoka. Ile hali ya uoga ikatoka.
Okay. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo tulikaa pale sana, ilikuwa mida ya saa 2 na hisi mpaka mida ya saa 5.
Yeah.
Ndugu zake sasa wengine ambao ni ndugu zetu kwa kipindi kile wakaanza kuingia. Wakaanza kuingia na usafi wao, wakaanza kuingia pale, wakaanza kuingia.
Mm.
Ni hali tu ya kawaida, watu wanafurahi tu, wanacheza cheza, kula nyama.
Mm. Mm.
Nyama tu ila sio za wanadamu, ni nyama za wanyama.
Okay.
Na hizo nyama zinatokana kwamba kikawaida si mbuzi waga unakuta mbuzi wanazizi nje au ng'ombe.
Yeah.
Unakuta kwamba ng'ombe wa fulani amebebwa na fisi au mbuzi wa fulani amebebwa na fisi.
Mm. Mhm.
Unakuta sasa wale walikuwa hawako fisi, kumbe ni watu tu waga wanaagiza vitu vyao.
Sawa.
Mara ghafla tu mboga hizi hapa, beberu la nani yaya manani kondoo yale ya kiume makubwa yaliyojaa kabisa hapa kashiba hapa kichwani. Ehe, likaja hatua zikafuatia. Mimi bado nipo mdogo mdogo, ila nakuwa nimekuwa kuwa na nimezoea na nasaidia saidia vitu katika upishi ule.
Okay. Ulikuwa unapika pia?
Ni kupika, yani wanapika tu kama kwa sababu mtamchi yule mnyama atabebwa mzima mzima.
Wakati mnachinja mazingira ya pale ni si ndio hayo ambayo ya kutokuonekana kwa wengine?
Kwa wengine haoneka, kwa wengine hawezi wakaona hata siku moja.
Vitendea kazi vinakuwa ni vipi sasa?
Visu tu kama visu.
Visu kama visu.
Visu kama visu. Na sufuria kama sufuria.
Kwa hiyo ina maana watu wanaenda nayo?
Kuna kituo watu waga na paki pale kabisa kwamba kwa sababu mchana wewe mwanadamu hawezi akaona.
Okay.
Kwa sababu mtu anaweza akaacha hapa kitu kama amekifanyia mambo fulani, mtu hawezi akiona kwa macho ya kawaida. Umeona? Sasa tukaendelea kumwandaa yule mnyama. Wakina mama kule wanaandaa mchele. Umeona?
Tuendelee.
Kwa hiyo maisha yakaendelea tu hivyo, wakaandaa nyama tukala. Usiku huo watu wanacheza cheza ngoma ngoma hizi. Watu wamevaa vibaya mno, wamevaa vibaya mtumishi, hatari. Yaani ukiona wewe unaweza ukakimbia sana na unaweza usiamini kwamba kweli kweli ni watu wa kawaida hawa.
Wanatisha.
Wanatisha. Mimi nikawa nimeshawazoea tu, tunaendelea tu nao, tunafurahi wote kwa pamoja. Mpaka mida ya saa 9 saa 10 tukawa tumerudi nyumbani. Kwa hiyo ilifika mida ile saa 11, saa 10, 11 tukarudi nyumbani. Nikanawa, ilikuwa siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu kwenda shule. Nikanawa shule kwenda, nimeshiba tu vizuri mtumishi.
Chakula kile cha usiku.
Chakula cha usiku kizuri mno. Na wanapika vizuri tu wale watu. Umeona? Kwa hiyo maisha yakaendelea, narudi shule, unaishi kwa bibi hivyo hivyo. Siku moja tena, siku moja sasa nakumbuka shida ilipoanzia kubwa sana. Nilikuwa darasa la 6.
Okay.
Siku hiyo walikuwa wanajiandaa kama sikosei darasa la 7 kufanya mtihani. Tukawa tumehamishwa sisi kwenye chumba chetu ambacho ni chumba kwa ajili ya darasa la 6, tukaingizwa kwenye chumba cha watu wa darasa la 7.
Sawa.
Umeona? Siku hiyo alikuwa anafundisha mwalimu wa kike wa sayansi. Nikapatwa, tulikuwa tumekaa chini madawati ya usiwa, vile viti wamehamisha kwa ajili ya kwenda kupanga kwenye maeneo ya mtihani, sehemu ya mtihani.
Ndio. Sawa. Wale darasa saba wanakaa kwenye viti.
Kwenye viti. Sasa siku hiyo sisi tumekaa chini.
Sawa.
Nakumbuka nilipatwa na usingizi mzito sana ghafla. Nilikuwa mara ya kwanza mimi, ilikuwa mara ya kwanza mimi kusinzia mchana. Mwalimu anafundisha nikasinzia, nikasinzia. Mwalimu kaniamsha, wewe vipi, mbona unasinzia mchana? Haukulala usiku? Ndio nikaamka, usingizi, yani macho yamekuwa mazito kweli.
Usingizi mzito sana.
Mzito sana. Nikawa nashangaa mbona leo nimesinzia usingizi mzito sana, shida nini? Ile nikarudi nyumbani, ile nimerudi nyumbani sasa jioni, bibi ndo akaniuliza vipi, uliniona mle darasani? Nikasema hamna, sijakuona.
Yule yule single forever.
Akaniambia, nikamwambia hamna, sijakuona. Kwani ulikuja? Nilikuja, si wewe ulisinzia? Si mimi nilikupa usingizi ukasinzia. Hapana, sijakuona. Nikachukulia tu sasa kawaida tu, sasa hiyo hali ni kama imeanza kunizoea tu. Maisha kaendelea, darasa la 6 hiyo changamoto hizo hizo tu, usiku natoka usiku kwenye, kwa mfano labda nakumbuka kuna msiba mmoja ulitokea. Kwenye ule msiba na mimi usiku nilishiriki.
Ulishiriki?
Walizika mchana. Mchana walizika, usiku tukaingia.
Usiku?
Tukaingia hapo.
Tuelezee namna kwanza mpaka kutoka nyumbani mpaka kufika pale na kila ulichokifanya ilikuwaje? Process zile.
Mimi kama mimi nilihamishwa tu na bibi. Kwanza tukafikia, tukakutana pale kwanza kituoni ambako ni kule Mbuyuni. Tulipokutana pale Mbuyuni, si walizungumza zungumza vipi wao? Na tukaongozana tu mpaka pale, kwa sababu unajua unapotaka kufika, unapoenda kwa mtu kwanza inatakiwa uchunguze hiyo eneo ni salama.
Sawa.
Kwa wenyewe wana kipimo, walikuwa na kipimo chao. Alikuwepo yule kiongozi ambaye alikuja kufariki sasa, ambaye alikuwa ni bibi.
Okay.
Ambapo nikwambia kwamba kuna mbweha alienda kupotelea hapo. Umeona?
Akaenda kupotelea hapo. Sasa yule bibi ndo alikuwa na ladha yote, yani alikuwa na ramani yote.
Anajua mazingira vizuri.
Akisema kwamba leo naenda kwa fulani, mazingira yote anaweka kabisa, kama njia anaona kwamba njia ya kuingilia ni hii hapa.
Yeah.
Umeona? Au kwamba kama pale kuna usalama au ulinzi wa kutosha, kwa sababu kuna ulinzi wa Mwenyezi Mungu ambapo ni malaika.
Okay. Okay.
Kuna ulinzi wa kishirikina ambapo unakuta mganga amezindika.
Mzindika, mazindiko.
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo zote hizo ramani anaziona yeye kwamba hapa kuna ulinzi wa namna gani. Je, kuna malaika?
Ndio.
Kuna upako? Hapana. Kuna ulinzi gani?
Mm.
Kuna ulinzi wa kienyeji wa kishirikina. Anaona kwamba je, anaweza kapita hapo? Kama anaweza kapita, anaenda.
Mm.
Kama hawezi, anaacha, hawezi akaenda, kwa sababu ukienda kichwa kichwa hivi umeona kwamba kuna usalama, afu na unalazimisha kuingia, lazima uweze ukarudi salama.
Mm. Okay, okay.
Lazima uweze ukarudi salama.
Mm.
Kwa hiyo waliangalia, naona waliona mpako wazi.
Mm.
Walienda hapo, tulienda wote, tuliongozana mpaka pale.
Mm.
Watu tu wamelala nje, si unajua kama msibani watu waga wanalala nje wengi.
Mm.
Umeona? Watu wamelala nje.
Mm.
Wakafika hapo mpaka pale sehemu ya tukio.
Mhm.
Wakaweza tu kubadilisha hapo marehemu yule au ile maiti, wakachukua wakaweka tu yapo ya madude ya katani hivi, yale mashina shina ya mwanzo mwanzo chini huku.
Mm. Maduda Katani. Ah, eh.
Wakalirudishamo tu, wakaondoka na hicho kitu.
Yule mtu alimbebaje?
Yule mtu ni wakubeba tu, kwa sababu zile nguvu za ajabu, unaweza ukabebwa tu na mtu mmoja kwa mkono wa kawaida.
Ah.
Na unaweza tu ukaitwa hivi, kwa mfano umetulia tu unaitwa hivi ukaja.
Jina lako. Mm.
Jina lako, kwa sababu mchawi hawezi akakuloga bila kujua majina yako kwanza moja.
Mm. Ah.
Kama hajui majina yako, yani ndugu zako, sijui jina la babu, sijui na nani, ni ngumu sana mtu kuja kuloga.
Nawezi.
Hawezi. Kwa hiyo na ndio maana kama uwagu unasikia kwenye taarifa labda za habari, kwa mfano ajali labda majini imetokea, maiti fulani labda watu fulani wamekufa, labda mwingine wamezamia hapa, alafu mtu mwingine anaenda kuonekana labda Uganda au sehemu mbali tofauti.
Mm. Mm. Eh.
Waga wanaitwa tu, wanaitwa. Anaweza mtu akapotelea hapa
Ah, sawa. Mm.
na wale watu kwa mfano ile maiti kwa mfano majini ikipotea, ikizama ikitoka, kwa mfano wale wanaotumia mitumbwi, kikawaida wagi
Mm. Okay.
nawafata kwa speed kali sana pale.
Mm.
Sasa unaweza ukaikataa kwamba wewe sio ndugu yangu, rudi huko, na linarudi kweli, inaondoka.
Mm.
Kwa hiyo yale na yenyewe unaweza tu kitu kikipita kwa jina, kupitia jina lake, kwa nguvu fulani ambayo ni ya ziada ya ajabu.
Ah. Okay.
Sasa umeona yule mtu alimuita bana,
Mm. Mm.
katokeamo tu,
Mhm.
wakamwita kama nawafuata, yani muda huo kama anatembea sasa, anatembea tu mpaka kule kituoni kwenye mbuyu, kapaki usiku, akampaki huko huko.
Anatembea tu? Mm. Mm. Mm.
Jioni, asubuhi yake sasa kwenye alfajiri kwenye saa 11, saa 11 hivi sisi tukawa tumerudi. Siku hiyo kule hatukula chochote.
Mm.
Tukarudi nyumbani, nikanao kwenda shule. Hapo sasa nikawa napata ujasiri fulani hivi, ujasiri fulani hivi.
Mm.
Na darasani mwanzo mwanzo nilikuwa vizuri vizuri kiasi fulani, kiasi chake.
Mm.
Ila kulingana na ile mambo yanavyozidi kuniingia, uelewa darasani uko unaisha.
Okay.
Ukawa unaisha kabisa, ukawa unaisha. Yaani nikawa naishi maisha fulani ya kikorofi.
Ugomvi.
Ukorofi sana, vurugu vurugu sana.
Mm.
Darasa la 7 nilifanikiwa kumaliza. Nikachaguliwa kuingia kidato cha kwanza.
Mm.
Darasa 4, kidato cha kwanza form 1.
Mm.
Nilisoma soma nikamaliza.
Mhm.
Nilipoingia kidato cha pili nakumbuka niliamka nywele za hapa zipo.
Mm. Kisogoni.
Kisogoni hazipo.
Mm.
Na hapa kidogo hazipo.
Okay. Mm.
Nilipomwambia bibi akacheka tu, hata hakujali sana. Shida tena hapo ilianzia shida hapo kidato cha pili hapo, si nywele zilipopotea. Siku moja nakumbuka nilitoka shule form 2 hiyo, nitoka shule jioni kwa sababu ile kikawaida tulikuwa tunatoka saa 8, saa 9.
Mm. Mm.
Ile saa 10, 11 nikasema nikaangalie choroko zangu kule shambani Maameni. Nilikuwa nimepanda kwa mashambani kwenye mazao yetu sasa kule.
Mm.
Nikasema kwamba ngoja nikaangalie ni choroko zangu.
Yeah.
Nikaenda kuangalia choroko zangu, Nikachelewa chelewa kurudi kwenye muda saa 12 saa 1. Kuna barabara ambayo nikwambia sasa wale wazungu walienda kuweka nini ile ya kituo kwa ajili ya uchimbaji wa kokoto.
Yeah.
Ilikuwepo ile barabara ya kuunganisha kutoka sehemu ya machimbo kwenda huku sehemu ya barabara ambayo ni barabara kuu ya lami ambayo inatokea Dar to Mwanza.
Ah, sawa.
Barabara kuu. Kuna barabara sasa inaunganisha hapo kwa ajili ya usafirishaji wa lami kuleta kwenye sehemu ya zoezi la umwagaji wa lami, ujenzi wa barabara.
Mm.
Sasa hiyo barabara ilikuwa inapita kidogo polipoli.
Mm. Mm.
Umeona? Nilipofika pale kwa mbele yangu nakumbuka alikuwepo mama mmoja amenitangulia, anatokea naye shambani usiku saa moja amechelewa.
Okay. Mm.
Na nyuma yangu alikuwepo mzee fulani alikuwa anatokea naye shambani. Mimi nipo katikati.
Mm. Mm.
Nilipofika pale katikati ya hiyo barabara ilikuwa tu imewekewa kokoto za kawaida, haikuwa na lami yenyewe, ambapo kwa ajili ya usafirishaji sasa wa kokoto na lami kutoka hii sehemu ya chimbo kwenda sehemu ya ujenzi.
Mm. Mm.
Nilipofika tu katikati ya lami hivi ya hiyo barabara, nilikuwa kama nimepigwa shoti ya umeme.
Mm. Mhm.
Nikaganda hivi kwanza, nikatulia.
Okay.
Mguu mmoja upo katikati, tuseme kama njia panda sasa, kwa sababu zilikuwa njia mbili, hiyo barabara na njia nyingine sasa ya wakulima na mifugo.
Inakatiza hapo.
Barabara kubwa tuna yenyewe.
Mm.
Sasa ni kwa sababu kwenye barabara na barabara kuna njia, lazima kuna katikati.
Ndio.
Umeona?
Mm.
Nilipofika tu pale katikati, mguu kanyaga mguu hapa wa kulia.
Mm.
Ukawa umepigwa shoti hivi mwili mzima, nikaganda kwanza mimi nikatulia hivi. Ile nikutulia hivi nikaona watu wa mama wawili.
Okay. Yeah.
Wa mama mmoja alikuwa ni mama fulani, ila mwingine ni mbibi.
Okay.
Wote ni majirani. Ni majirani jirani kidogo tu, kama tuseme wapo hapa na kule kwenye kanisa ya Moravian.
Mm. Okay. Sawa.
Kwa sababu unajua nyumba za vijijini mbalimbali kidogo.
Ndio.
Nikaona wakatokea wamejifunga tu hizi shuka nyeusi kwa nini wanasema nini Masai
Ndio. Rubega.
ubega, wamejifunga ubega.
Okay. Mm.
Umeona?
Mm.
Wakanifanya kama kidogo mimi tu kama robot fulani hivi, wakaanza kuniendesha, wakanifanya tu hivi, nikaanza kuwafuata. Tukaelekea sasa kwenye ule mbuyu wa ngapi, ni ule wa tatu.